Tunaanza kwenye huu mgahawa ambao unaitwa Dolphin Restaurant, ambapo kuna huyu dada anayeitwa Betty anahudumia wateja. Sasa kuna mchizi amekula lakini hataki kulipa. Kwa hiyo umekula wali, supu na nyama tatu. Ndiyo, nimekula nyama tatu, lakini mimi niliagiza nyama mbili. Unatakiwa ulipie nyama ulizokula. Kama nilivyokuambia, nimeagiza nyama mbili lakini zikaja tatu. Mimi nikala, nilifikiri huenda hiyo nyingine ni ya nyongeza. Nyongeza? Nani atakupa nyama nyongeza kwa huu uchumi ulivyo mgumu kiasi hiki? Hii haiwezekani. Kama ulikuwa hutaki nyama tatu, ungerudisha hiyo moja, zikabaki mbili ambazo upo tayari kulipia. Kwa hiyo cha kufanya ni kulipia tu. Mbona sikuelewi? Hili linawezaje kuwa kosa langu sasa? Ni kosa lako. Wewe umeagiza mbili, zikaja tatu. Kwa nini usiache moja? Sasa unatakiwa kulipia, au kama huwezi uoshe vyombo hapa. Huku upande mwingine kuna huyu dada anaitwa Ami, ameshuka kwenye bajaji akampatia jero dereva, ila mchizi akakataa, anasema kuwa nauli ni buku. Wakazozana kishenzi. Kisha Ami akachukua simu na kumpigia Beti ili amsaidie hiyo jero nyingine iliyobakia. Huku mgahawani bado Beti anazinguana na mteja. Alivyoona mchizi anakaza kulipia nyama tatu alizokula, akakaita kashikaji kanaitwa Dede, kaje kapambane na huyu jamaa ili alipe. Hapo hapo Beti akaenda kupokea simu aliyopigiwa na shoga yake. Dede akamkaba mteja, mchizi akacheka kwanza. Huku kwenye mazungumzo ya Ami na Beti, Beti akakubali kumtumia hiyo pesa shoga yake. Upande wa Dede na mteja kumewaka kinoma, mchizi akainuka. Njoo hapa, njoo hapa. Akamweka makofi, Dede miguu inatetemeka tu, akamsukuma huko, huyo mbio akasepa zake. Baadaye Beti anahudumia zake wateja kama kawaida, huku pembeni mfanyakazi mwenzake akamsonya. Ah, kwa nini unafanya hivyo? Nimefanya nini? Kwa hiyo usiniambie kama muoni Beti anavyojifanya kama yeye ndo kipenzi cha wateja kwenye huu mgahawa. Lakini si anafanya kazi yake tu. Anafanya kazi yake. Kwa hiyo mimi na wewe ni masanamu hapa. Hatufanyi chochote yani. Sasa ukarimu wa Beti kwa wateja huo unapelekea kuachiwa vichenchi chenchi nini na wateja ambao wanakula kwenye huu mgahawa. Na hii ndo sababu dada anamchukia Beti. Anasema kuwa Beti akikusanya vichenchi chenchi ambavyo huwa anaachiwa na wateja, basi anapataga hela nyingi kishenzi. Baada ya kama dakika 5 hivi kuna mteja akafika pale mgahawani. Beti na Meli wote wakafika kumhudumia. Hey, wewe Beti, huyu si mteja wangu. Hey, sijaja kwa ajili yako hapa. Wakawa wanamgombania kumhudumia yule mzee. Nimesema inatosha. Kwa nini mnabishana? Kwani hii sio biashara moja? Ni biashara moja. Unamwona huyu amehudumia kila mteja hapa, anataka kutufanya kama sisi hatufanyi kazi vile. Basi naombeni mniletee bia. Na unataka nani akuhudumie, yeye au mimi? Yule mteja akamchagua Meli. Kuna mteja mwingine akaja, anaonekana amechoka kishenzi. Meli akaenda kumhudumia, ambapo mchizi akasema kuwa anahitaji bia. Meli akamletea zile bia, mchizi anakunywa kinoma. Ikafika paka mida ya usiku ambapo wateja wote wameisha, amebaki peke yake tu, anaongeza bia tu. Beti akamfuata na kumwambia kuwa anahitaji kufunga mgahawa. Oh, hakuna shida, nifungieni humu ndani, siwezi kurudi ule mwanamke. Sasa kwa inavyoonekana, mchizi amepigwa tukio na mke wake na ndo sababu ya kulewa kiasi hiki. Beti akawa anamwambia kuwa haiwezekani kumfungia mteja ndani ya mgahawa. Ni kama vile hujanielewa eh? Hakuna namna yoyote ambayo itanifanya nirudi kwenye nyumba ule msaliti anayejiita mke wangu. Mchizi anasema kwamba alikuwa nje ya nchi akifanya kazi na kila ambapo alikuwa akipata mshahara alikuwa akimtumia mke wake ili endeleze ujenzi wa nyumba yao. Lakini alivyorudi akashangazwa na mke wake kwa kuwa zile pesa alizokuwa akimtumia mke wake alikuwa akizitumia pia kumhonga kibenteni chake na hakuna ujenzi wowote ambao ulifanyika. Mkuu, stori yako imenigusa sana, lakini tunahitaji kuondoka, tunaomba utoke tufunge. Mchizi alivyoleta gumu kuondoka ikabidi wamtoe nje. Huku pande mwingine Ami yupo zake mtaani. Kuna mchizi akawa anamfuatilia. Huyu jamaa huwa anamcrush Ami. Yaani yupo kama taira, unaniitaita tu. Tatizo lako nini wewe? Ami, acha nikwambie, wewe ndio tatizo langu. Ami, hebu nipe nafasi kidogo tu nikuspoil. Wewe unataka kunispoil mimi? Wewe ambaye huwezi hata kumudu milioni 3 kwa siku, eti unispoil. Wewe ni kichaa nini? Ami, nisikilize basi, usinichukulie poa kiivo. Ah, niambie unataka nini? Niambie chochote nikuspoil. Hivi unafikiri una kipi ambacho kinakupa kiburi cha kunispoil mimi? Mchizi akawa anatamba mara sijui ana geto, mara ni fundi kwenye mizagamuo, yani anaongea ongea tu. Ami akamkatalia. Baada ya kukataliwa, mchizi akaanza kumtukana Ami. Huku upande mwingine, Ami akampigia simu Beti, akamwambia kuwa anahitaji kwenda mjini kwa sababu kule anapoishi ni nje ya mji kidogo. Beti akamwambia sawa, lakini kachumba kangu ni kadogo mno, ila kama utaweza karibu. Baada ya siku kadhaa, Ami akafika kwa Beti, anapangalia pale ndani kwa dharau mno. Hivi mtu timamu anawezaje kuishi kwenye haka kanyumba? Ni kadogo mno. Beti, umeishi mjini kwa miaka 3 sasa, alafu unaishi kwenye hiki kikontena. Yaani ningekuwa ndo mimi nimeishi mjini kwa kipindi chote hicho, ningekuwa na mjengo wa maana. Hivi unafikiri labda kuna mti ambao unadondosha hela alafu unaenda kuziokota? Hapa ni mjini na usipofanya kazi huwezi kutoboa.
Punde wakawa wanapata chakula, ambapo Beti akamuuliza plani yake ni nini hapa mjini. Plani? Yaani plani kivipi? Utafanya nini cha kukuingizia kipato hapa mjini? Swali zuri sana. Nia yangu hapa mjini ni kutengeneza pesa nyingi mno, ili nikirudi kule kijijini kila mtu atambue kuwa Ami Baby amefika. Sawa, nimekuelewa. Najua unataka kutengeneza pesa nyingi. Kwa hiyo ni kwa namna gani utazitengeneza hizo pesa? Sababu sisi wote hatujasoma, hasa wewe. Kwa hiyo ni ngumu kupata kazi ambayo itakupa pesa nzuri. Sasa umepanga kufanya nini? Kama nilivyokuambia, nina mpango wangu kichwani. Kwa hiyo wewe tulia tu. Au utaungana na mimi kwenye mgahawa? Wapi? Kwenye hicho kimgahawa ulichoniambia? Ami akacheka sana. Beti, ni kama umesahau mimi ni nani? Em, niangalie, amesofti, amemsambwanda, mdada pisi kama mimi nifanye kazi yako. Akawa anaiponda kinoma kazi ya Beti. Sasa kesho yake asubuhi Beti akawa anaenda kazini, hivyo akamwambia Ami kuwa amemwachia pesa ya chakula mezani. Ila Ami akasema kuwa hawezi kubaki mpweke nyumbani, itabidi waende wote tu. Ami, unataka kunifuata kazini? Ndiyo, kwani ni polisi huko? Sio kama ni polisi, lakini ukinifuata hakikisha unatulia, sababu ule bosi wangu huwa hataki usumbufu wa aina yoyote ile, na mimi sitaki uniletee matatizo. Usijali, hebu ngoja nijiandae tuondoke. Basi wakaenda wote mgahawani, ambapo Ami akakaa zake pembeni. Punde kuna mteja akaja, Mary akaenda kumhudumia, ila mchizi anasema kuwa yeye ni mteja wa Beti. Yaani mchizi huwa anataka ahudumiwe na Beti tu. Beti akachukua oda na kwenda kumfuatia chakula mchizi. Muda huo Ami anamtazama yule jamaa, akatokea kumuelewa mno. Sasa kwenye mawazo yake akajisemea kuwa hili ndio chimbo la kupata wanaume. Baadaye jioni amerudi nyumbani, Beti akawa anahesabu pesa alizokusanya kwa hii siku. Umetoa wapi hizo? Hizi ni chenchi chenchi tu ambazo wateja wameniachia baada ya kuwahudumia vizuri. Hey, zote hizo? Ndio. Mbona kuna siku napata zaidi ya hizi? Kuna siku napata na hela 15,000, 10,000, 7,000 na muda mwingine naweza nikakosa kabisa. Sasa Beti, kama hizo ni chenchi chenchi ulizokusanya, mshahara wako halisi ni shilingi ngapi? Mshahara wangu ni naira 50,000, lakini huwa napata zaidi ya naira 50,000 hata kabla mwezi haujaisha. Oh, Ami akapagawa kishenzi, akamwambia Beti kuwa na yeye anahitaji kufanya kazi pale mgahawani. Beti akasema kuwa ataongea na bosi wake, kisha akampatia pesa kidogo Ami kutoka kwenye zile pesa alizopata. Kwa hiyo umenipa hizi zote? Kwa furaha aliyokuwa nayo akawa anamfanyia massage pale. Kesho yake asubuhi wakaenda paka ofisini na kumwombea kazi Ami, ambapo huyu mkubwa akakubali kumpa kazi Ami. Sasa kazi ikaanza, ila Ami anajirahisisha kinoma kwa wateja. Kuna mteja akaja akawa anamsifia kuwa yeye ni mrembo. Mteja, kweli wewe una macho kama umegundua mimi ni mrembo. Inaonekana wewe ni mgeni hapa, sijawahi kukuona. Ndiyo, hata wewe inaonekana ni mgeni pia, sijawahi kukuona. Mimi wanakuja hapa. Ami akawa anamgeuzia mchizi msambo na anamwekea mitego mingi mno. Mchizi akatoa pesa na kumpa. Punde akaja mteja mwingine, Ami akamkimbilia chapu. Mteja, karibu, jisikie upo nyumbani. Ungependa kula nini? Kwani kuna nini hapa? Tuna kila kitu hapa. Tuna ubwabwa, nyama, supu, sijui unataka nini? Yaani Ami anaongea na mteja kimkakati sana. Mara atingishe chuchu, anatingisha nyashi, yaani ni mtego tu. Beti akamfuata na kumwambia Ami kuwa anazingua kwa namna anavyojitongozesha kwa wateja. Mimi sijajitongozesha kwa mtu. Ami, nimekuona ulivyokuwa ukifanya. Kumbuka hawa wanaume hawana ficha yoyote na mhudumu wa mgahawa. Badala yake ukijirahisisha watakuchezea tu. Ami akasema kuwa anahitaji kuchezewa ili apate pesa. Alafu mimi sio mtoto, acha kunichunguza hapa. Hii siku kuna mchizi akaibuka mgahawani. Mchizi huwa anampenda sana Beti na huwa anapenda hudumiwa na Beti tu kila anapofika hapo mgahawani. Sasa Ami akaenda kumhudumia. Hata hivyo rafiki yako yuko wapi? Rafiki yangu nani? Yule dada mchangamfu. Oh, Beti yupo bize. Kisha Ami akamgeukia na kumuonesha nyashi. Ila Ami baadaye mchizi yupo zake na mchizi wake akawa anamwambia kuwa anampenda sana Beti na anawishi amtongoze. Sasa huyu mchizi mwingine yeye anadai kuwa Ami ndiye mzuri. Kwani lazima utatupende mwanamke mmoja? Wewe hujaona utamu wa yule dada. Basi wakawa wanabishana pale. Ruti za kwenda mgahawani zikawa ni kila siku, ambapo mchizi kila anapoenda kula anamwachia pesa Beti. Basi Beti anafurahi kinoma, huku pembeni Ami anaumia mno kumuona shoga yake anapewa pesa. Huku nyumbani Beti akawa anahesabu pesa alizopata kwenye chenchi ambazo wateja huwa wanamwachia. Hivi hizo pesa zote ni chenchi tu? Ndiyo, ni naira 15,000. Hey, afu nimekumbuka, tuchange pesa ili tununue mahitaji humu ndani. Si unajua vitu vimeisha. Kiukweli sina hata 100. Unasemaje una wakati huo anaona kuna wateja wakikuachia pesa? Pesa? Pesa ipi? Hizo jelojelo sijui bukubuku ndo unaziongelea? Mimi nishazitumia, hapa sina kitu. Hapa nasubiri mshahara wangu tu niweze kujihudumia mwenyewe. Beti akachukua pesa na kumpatia Ami, akamwambia kuwa kanunue mahitaji yake anayoyahitaji. Beti alivyoondoka ndo Ami kufungua mkoba wake, kumbe ana pesa nyingine nyingi tu amezificha.
Mida jioni Ami akarudi na mkoba mpya. Kumbe kuzificha zile pesa zote alitaka kwenda kununua mkoba. Wewe ulisema huna hata hela ya kuchangia chakula wewe. Ami akajitetea kuwa haikuwa pesa yake. Akasema kuwa amekutana na mubaba ndiye akamnunulia huo mkoba. Huku upande mwingine mchizi kafika tena mgawani ambapo akamwomba wapate chakula wote. Beti akasema kuwa sheria za mgawa wao hazimruhusu kufanya hivyo. Oh, kwa hiyo vipi kama tukikutana sehemu ambayo ni tofauti na hapa? Sidhani kama itawezekana sababu huwa anaripoti kazini mapema na kuondoka muda umekwenda sana. Sawa, kwani bosi wako yuko wapi? Niongee naye ili tuweze kuzungumza hapa hapa. Ah, yupo ofisini. Mchizi akaenda ofisini kwa ule madam na kumwomba kuwa apate nafasi ya kuzungumza na Beti. Madam akakubali. Basi wakaketi. Mchizi anasema kuwa hataki kupoteza muda, akamwambia moja kwa moja kuwa anampenda. Ah, mimi sio binti wa aina hiyo. Unamaanisha nini? Unajua wanaume wanapokuja kwenye huu mgahawa wanafikiri kuwa kila mwanamke ni changudoa, kwa hiyo binafsi sipo hivyo. Mchizi akaendelea kumwaga sera zake pale, ila Beti akamwambia kuwa anahitaji muda wa kufikiria zaidi. Basi naomba hata namba zako. Namba zangu nitakupatia nikimaliza kufikiria. Sasa kuna siku pesa za mauzo zikapotea, zilikuwa na ila 150,000, kibongobongo ni kama 250,000 hivi. Bosi wao akawaka kinoma. Kwa hiyo mnataka kuniambia hizo pesa zina mabawa, kwamba zimepaa? Hizo pesa aliyeziba ni mmoja kati yenu. Ami akatoa wazo kuwa iletwe mikoba yao wote na ikaguliwe. Basi mikoba ikaletwa pale, bi mkubwa akawa anakagua mkoba mmoja mmoja, lakini cha kushangaza mkoba wa Beti ndio ukakutwa na zile pesa. Inaonekana kuna mchezo umefanyika hapa. Beti akajitetea mno kuwa hafahamu zile pesa zimefikaje kwenye mkoba wake, ila yule madamu hakumsikiliza, badala yake akamfukuza kazi. Huku tena mchizi kaibuka kwa mara nyingine mgahawani, ambapo Ami akaenda kumhudumia. Basi anajichekesha chekesha mno. Jamaa akasema kuwa anataka kuhudumiwa na Beti. Sijakuelewa unachosema, unamtaka Beti? Kwani mimi huwa natembea naye? Lakini nyie wawili ni marafiki. Usinihusishe chochote na huyo mwizi. Siwezi kuwa na urafiki na mwizi mimi. Mwizi? Kwa nini unamuita yeye ni mwizi? Hivi unajua kuwa ameiba pesa za madam na alivyokamatwa amefukuzwa kazi? Siwezi kuamini kabisa. Uamini? Hebu ngoja. Akamuita Meli, ambapo Meli naye akaja na kukazia kuwa Beti ni mwizi. Mchizi akashangaa mno, hizi habari zikamuuma sana. Ami bila hata kuombwa namba ya simu, yeye akachukua simu ya mshikaji na kuandika namba zake. Huku nyumbani, Beti akamuuliza Ami kama ule mchizi huwa anakuja pale mgawani au vipi? Ila Ami akakataa katu katu, anasema hajawahi hata kumuona. Sasa kumbe kiuhalisia ni kwamba tayari Ami ameshajitongozesha kwa mchizi na wana mahusiano sasa hivi. Hii siku akafungasha mizigo yake, akamwambia Beti kuwa anaenda kuishi kwa mwanaume wake, ambapo kaenda kwa mchizi, penzi ni limekolea kichizi. Sasa Beti ana elimu kidogo, hivyo akawa amebeba vyeti vyake na kwenda kutafuta kazi. Lakini njiani kuna mchizi akamsimamisha, akawa anamuuliza sehemu ambayo anaweza kupata maji kwa ajili ya injini ya gari yake, sababu ilikuwa imezima. Sasa hawa wawili waliwahi kukutana mgahawani. Kama unakumbuka, huyo mchizi aliwahi kulewa mno akidai kuwa mkewe amemsaliti. Kwenye stori mbili tatu, Beti akamwambia kuwa anatafuta kazi, ambapo mchizi akasema kuwa atamuunganisha na marafiki zake ambao wanaweza kumpa kazi Beti. Huku kwa Ami na mpenzi wake, mlango ukagongwa. Ami akaenda kufungua, akakutana na mapolisi. Sasa huyo mchizi wa Ami ni tapeli mkubwa hapa mjini na polisi wamekuwa wakimsaka kwa muda sana. Basi wakabebwa wote, Ami pamoja na mchizi. Baada ya siku kadhaa, yule madamu wa kule mgawani akampigia simu Beti na kumwomba radhi, ambapo akamueleza kuwa amejua ukweli wote kuhusu zile pesa zilizopotea. Sasa kumbe aliyeziba zile pesa alikuwa ni Ami, ambapo akaenda kuziweka kwenye mkoba wa Beti ili tu Beti afukuzwe kazi. Kisha madamu akamwomba Beti kuwa arudi kazini, ila Beti akasema hawezi kurudi sababu ameshapata kazi nyingine. Huku pande mwingine Ami akaachiwa kutoka kule polisi sababu alikuwa hahusiki na wizi wa ule mchizi. Alivyorudi mgawani, yule bi mkubwa akamkataa na kumtimua, ambapo kimbilio lake pekee likawa ni kwa Beti. Akaenda na kumwomba msamaha. Beti akasema kuwa amemsamehe lakini hawezi kumweka tena karibu na maisha yake. Muda huu Beti anaishi kwenye mjengo mkali kichizi, akaingia ndani na kumwacha Ami pale nje. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa Restaurant. Niandikie maoni yako, umeonaje hii movie? Hii hapa ni High 14 na mimi ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.